Alikuwa ananipa moyo. Ananiambia hapo, usiongee hivi bana. Mimi nataka msanii aongee hivi, hapo sio hivi na hivi, hivi. Yani alikuwa ananielekeza vizuri. Yaani hata mtu ile unajua kuna director mwingine ukikosea sana nakasirika, sio yani mara kutukane nini, lakini
Sio vitu vyake.
sio vitu vyake.
Okay. Na wewe ulikuwa unamwambia vitu gani maybe ile kwenye nakosea, kuna ile kujishtukia, mimi bado mgeni na nini, ilikuwepo hiyo? Au ulikuwa tu unasema mimi nakomaa? Ile kufuata kumwambia unajua kuna ile bosi nivumilie, unajua mimi bado mgeni nini, ila nitakaa sawa. Au ule ulisema na moyo wako?
Mimi nilisema na moyo wangu kwa sababu hata kukosea nilikuwa ile sini moja tu. Ile sini ya kwanza kabisa ndo naanza kuonekana. Ndo ilikuwa pale nimeanza kukosea. Lakini pia zile tek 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 zilivyokuwa nyingi nikasema ngoja nitulie, yani niache hofu. Nikakaza.
Ulivyorudi nyumbani ilikuwaje ile siku ya kwanza unaanza kushoot sasa? Ukija unaanza kweli kujitathmini, da sema nilitoa boko, unajua sana. Ulipata nafasi ya kujitathmini wakati umerudi nyumbani nini ushamaliza kushoot?
Nilipata nafasi ya kujitathmini.
Na ukagundua kitu gani ambacho ukitoa nje ya uoga ugeni, kitu gani ambacho kinakufelisha maybe kingine?
Ni ugeni tu, yani uoga, kwa sababu unajua ndo kwanza nimeshuti tamthilia ya Dunia ambayo nilikuwa pia natamani one day siku nije kushuti. Kwa hiyo ndo mara ya kwanza nilipokuwa nashuti kulikuwa kuna kauoga fulani hivi, kweli nitapatia kweli? Kwa hiyo nilipokuja kujitathmini nikajua ni uoga, nikasema ngoja niache uoga pembeni nifanye kazi.
Fanye kazi. Okay. Sawa. Ulipata changamoto maybe